Dunia tunayoishi ni uwanja mpana sana ambao umejaa vitu vingi vya kushangaza, vitu vingi vya kusikitisha, na kuna matukio ambayo hutokea katika hii dunia ukisimuliwa ama kuambiwa unaweza kukataa na kusema hapana, haiwezekani kitu kama hicho kitokee. Tukio ambalo limetokea nchini Nigeria ni moja kati ya matukio ambayo ukiambiwa ama ukisimuliwa na watu ambao labda ukute mpo somewhere mmekaa kijiweni mnapiga story na wana, basi wakikusimulia story kama hiyo lazima useme hapana, acheni story za uongo. Lakini ni ukweli kuhusiana na historia ambayo inamhusu mchungaji wa kanisa la Evangelical Winning All ambalo lipo nchini Nigeria, ambaye amefariki dunia wakati akikemea masuala ya mauaji ya kiibada na dhabihu, yani kafara za binadamu. Tukio hilo la kusikitisha lilitokea siku ya Jumapili Aprili 3 mwaka huu 2022 wakati mchungaji huyo akiwahubiria waumini wake. Katika video ambayo unaiona hapa, ambayo hii ni video ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, Ognus anaonyeshwa akihubiri kwa lugha ya Kiyoruba na ananukuliwa akisema kuwa fedha unazopata kwa njia zisizo halali, kuua watu, kunyonya damu ya binadamu, kifo kikija kitakuwa chako. Hiyo ni nukuu ambayo mhubiri huyo alinukuliwa wakati akiwahubiria wafuasi wake kanisani, alikuwa akizungumza maneno hayo. So wakati mkalimani akiendelea kutafsiri mahubiri hayo katika lugha ya Kiingereza, mchungaji huyo alidondoka ghafla na kuzua taharuki miongoni mwa waumini. Taarifa zilizotolewa na mtandao wa Daily Trust, mhubiri huyo alikimbizwa katika kituo cha afya cha shirikisho Idi Aba, ambako aliaga dunia wakati akiwa kwenye kituo hicho. So hiyo ni moja kati ya story ambayo ukiwa umekaa na wanao kijiweni alafu wakaanza kukupa story kama hizo, lazima useme no, hiyo ni story ya uongo, lakini ni ukweli. Hiyo ni moja kati ya story ambazo zimetokea nchini Nigeria ambazo zimezua gumzo. Mimi naitwa Erasto Mashauri na hii ni EMTV. Kwa story zaidi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya EMTV kwa jina la Erasto Mashauri na kutembelea kwenye page zetu za Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Erasto Mashauri. I'm out.